Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tuna michuano ya AFCON.
Ndio.
Kwanza tulihost hapa Tanzania ambayo tumetolewa bahati mbaya under 17 na Serengeti, lakini pia tuna michuano ya AFCON kwa national team imequalify tangu mwaka 80 kwa mara ya kwanza.
Yeah. Ndio. Yeah.
Nini maoni yako? Nini mtazamo wako kama mwanamichezo?
Yeah. Ndio. Ndio. Kwamba baada ya
Tumefanikiwa kupata tiketi ya kwenda Misri tangu mwaka 80 kina Peter Tino alipotuwezesha.
ndio. Ndio. Yeah.
Nini maoni yako? Lakini vijana wetu wa Serengeti Boys juzi, bahati mbaya, wamefungwa mechi zote tatu.
Yeah. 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 Mimi nadhani kwamba jambo lolote linaloleta furaha, maoni yangu ni kwamba nimefurahi kwa sababu jambo linaloleta furaha ni jambo la heri kwetu sote. Na bahati nzuri kwa hiyo nampongeza waziri wa michezo na timu yake na Watanzania na washabiki na makocha na wahamasishaji kwa jitihada ambazo zimefanyika. Ambacho mimi nataka kusema ni kwamba michezo ili upate mafanikio endelevu, consistent happiness, upate furaha endelevu, kunahitaji investment kubwa sana ya miundombinu ya kuvumbua, kutambua, kuendeleza na kutumia vipaji. Hiyo infrastructure lazima iwepo. Na haipaswi kubahatisha kwamba ba, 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 timu nyingine inahitaji draw, nyingine basi twendeni uwanjani wote, tumepita. Hiyo sio furaha endelevu. Nchi ambazo zimeendelea kwenye mpira zimeinvest kwenye kutambua, kuvumbua, kuendeleza na kutumia talent. Na hiyo inataka infrastructure kuanzia mashuleni, aina ya walimu, viwanja vya shuleni, muda wa kucheza mpira, viwanja vya nyumbani, timu za shule, michezo sekondari, michezo vyuoni, timu za ridhaa, ligi za mtaani, ligi ya watoto, timu kubwa kuwa na ligi na timu za umri mbalimbali na kuwa na ligi kuu ya umri mbalimbali kama ambavyo kuna ligi kuu. It's not a joke. Kwa hiyo ndo maana mimi huwaga nafurahi, lakini najua kabisa kwamba safari tunao ndefu bado. We need to do more work. La sivyo hii furaha itakuwa tu ni na mimi nasema mafanikio ya mpira, hamasa ni hatua ya mwisho ya success. Yani hamasa ni pale mmeshafanya kila kitu, sasa mnashangilia, twendeni tukashangilie. Hamasa haiwezi kuwa ndio the only nini. Kwa hiyo mimi naona kwamba kazi ipo, na bahati mbaya watoto tumewatia kwenye pressure kubwa sana. Kwa hiyo mtoto wa miaka 15, 16 unaambia umetaifa, umebeba wewe una bendera, sasa mtoto watu anafikia Mungu wangu, ungekuta mle
Namwahidi milioni 10.
too much pressure for these kids. Nyie mkaambia wana sikizeni, nyie si tumewapata kwa sababu mlikuwa mnacheza chandimu huko, hebu go and be happy uwanjani. Chezeni kama mlivyokuwa mnacheza mkiwa na miaka 8, 10. Ungeona pale ajabu. Lakini ukiwaambia bwana nchi nzima inawatazama ninyi, beba bendera, kuna milioni 10, kuna watu wanaoangalia juu ili muende Ulaya. These kids they can't perform. Kwa hiyo mimi naona kwamba mimi nilipata bahati siku moja, hii ni story tu ya pembeni. Nilienda, hamna shida. Nilienda Marekani. Kuna jamaa mmoja yeye ni sports wanahitaji hawa agent, super agent hawa. Yeye kazi yake ni kutazama hela na kuwakilisha maslahi ya wanamichezo wakubwa. Pale Michael Jordan, Usain Bolt, Anna Kournikova yule wa tennis, na nani, kwenye ofisi yake kuna mapicha ya watu wanaowawakilisha. Na huyu bwana mimi nilipata connection naye kwa sababu kazi yake ya kwanza kabisa wakati anatoka chuo alikuwa archaeologist kule Ngorongoro.
Kwa anajua Tanzania, anapenda Tanzania. Kwa hiyo nikaongea naye, akaniambia njoo nikuonyeshe. Kwa hiyo yuko ni tajiri mkubwa sana kwa hiyo kazi. Na yeye anaangalia interest na reputation na pesa na investment za sportsmen wakubwa wa michezo yote, basketball na sasa mimi nikamuuliza bwana, sisi unajua nchi yetu bwana tunahangaika na michezo, hebu niambie. Akasema bwana, michezo ili ifanikiwe lazima iwe biashara. Bottom line. Mahala ambapo michezo si business, forget it. Kwa hiyo na akaniambia angalia kote duniani mahala michezo imefanikiwa. Mingi it's business. That's it. Kwa hiyo pale ambapo mtaweza kuifanya utaratibu michezo ikawa ni biashara kubwa ya television, viwanja vinajaa, watu wanaangalia watoto na nini. Nikamwambia sasa si tufanyeje? Akasema kikubwa michezo ni financing ya michezo, na hiyo inatokana na michezo kuwa biashara na television rights na vitu kama hivyo, na kwamba michezo haiwezi kufanikiwa kwa kiingilio hata siku moja. Kama nyewe mnategemea kiingilio afu ndo muendeleze mpira, forget it. Haijawahi kutokea kote duniani. Do. Haya, nikamwambia sasa sisi mbona michezo watu wanapenda michezo lakini hatufanikiwi na nini, tufanyeje? Akaniambia bwana, nyie chagueni kwa nchi ambayo inaanza, kwa sababu michezo pia inaunganisha watu, inafanya nchi wajisikie wazalendo na nini. Kwa michezo hii ya group sports ni expensive, si mpira si nini, kwa sababu inahitaji infrastructure kubwa. Tafuteni individual sports,
Boxing.
Boxing nini, alafu invest hapo, mtafute boxers wakubwa wawili watatu wa duniani huko, nchi nzima utaona inachangamka kwa watu wawili tu au watatu, alafu hapo ndo mna nani. Na akaniambia kwamba yeye aliwasaidia Pakistan. Pakistan wewe mchezo wao mkubwa ni cricket. Na cricket ni nchi chache, India, Pakistan, South Africa, New Zealand, Australia nini. Akaniambia kwamba kuna mchezo mmoja wa Olympic unaitwa bobsled, huwa wanavaa manini, wanataka kuchomana sime. Anasema ukiangalia champions wa ule mchezo kwa miaka kama 10-20 iliyopita wanatoka wilaya moja tu Pakistan. Kwa sababu yeye aliwashauri kwamba sikizeni bwana, akawapelekea kocha vifaa na nini kwa watoto tangu shule za kule. Kwa kila Olympic gold medal inatoka kwenye bumbuli kwa mfano. Na Pakistan walikuwa hawajui bobsled. Tangu wakati huo nchi nzima wame fall in love na huo mchezo, wanajisikia proud kama nchi, wanapokewa kwa sababu the essence ya michezo sio lazima iwe soka, ni furaha. Mchezo wote ule umetuletea heshima. Kwa hiyo nasema unaanza na michezo ambayo una minimal investment. Alafu ndio unaendelea mbele. Kwa hiyo alikuwa ananiambia bwana, very interesting guy.
Simba kwa aina ya inavyojiendesha sasa hivi na matokeo inayoyapata, labda unadhani yanaendana na hali ya klabu jinsi ilivyo kwa sasa na uendeshaji wake, lakini pia kwa upande wa Yanga. Yanga unadhani ni kitu gani ambacho kimewafikisha Yanga katika hali iliyopo sasa hivi mpaka kutembeza makocha?
Sasa kwanza niseme ambacho kinafanywa Simba ni utaratibu ambao ni ndio ule uliosema kufanya mchezo uwe biashara, timu iwe na thamani, mtu uweze kununua hisa kwenye club, na iweze kujiendesha kibiashara na kama Ulaya wanavyofanya. Sawa. Sasa pale tunaona jinsi uwekezaji wa mtu mmoja ambao umekuwa na matunda kabisa bila shaka yoyote. Wameweza kusajili wachezaji wazuri, wanaendeshwa vizuri, wanalipwa mishahara, wanasafiri na matokeo yameonekana. Sasa kikubwa ambacho kinabidi kibadilike ni culture, kwa sababu unaweza ukabadilisha structure ukashindwa kubadilisha culture. So structure ya klabu imebadilika, lakini culture ya uendeshaji wa mpira haijabadilika. Kwa hiyo wakiondoa ubabaishaji, maneno maneno, uongo uongo, mambo ya uganga, mambo ya ovyo kwenye mpira na nini, sijui klabu imeingia huku, uwanja wa nyuma haiwezi kuingia huku, sijui na nini, vitu vya ovyo, then mambo yataenda.
Kwa hiyo bado kazi ya kubadilisha utamaduni wa michezo hapa nchini bado kubwa. Mi naona kwamba Simba imejenga msingi, lakini kazi bado kubwa iko mbele. Ukiangalia squad ya Simba, average age miaka mingapi?
30 na kitu.
Wengi wachezaji miaka 33, 32, 30. Sasa you can't, na naambia rafiki yangu, una invest popote unapo invest pesa yako, una invest on a squad ambayo utakaa nayo miaka 5, 4, 6. Sasa una invest on a squad kwa sababu hata experience tulioipata kwenye Champions League mwakani au miaka miwili hao watu hawapo, right? So it's a lost experience. Kutakuwa na wachezaji labda wawili watatu tu ambao ni wadogo, ambapo hii experience walipaswa mwakani tena wachezaji wadogo wacheze tena, wacheze tena. Kwa hiyo unakuwa na mchezaji amecheza Champions League mara 4, akiingia kucheza mara ya 5 anajua akienda Kinshasa haogopi chochote. Lakini Wawa anaondoka kesho kutwa, Okwi anaondoka, huyu anaondoka. Kwa hiyo you've lost the essence ya experience ambayo klabu imeipata. Kwa hiyo hii culture ya kutaka matokeo ya haraka. Mimi najua Mohamed, falsafa yake ni kwamba anasema Roma haijajengwa siku moja, kwa hiyo haya matokeo yataendelea kuja taratibu na nini. Lakini lazima tuinvest kwenye scouting ya wachezaji wa Tanzania wadogo wazuri, kwa sababu wapo kina Samatta wamepitia Simba wala then wabaki hapa, then wacheze, then wapate experience. Kwa hiyo mimi naona kwamba kazi nzuri imefanyika na imewekwa msingi, lakini kazi kubwa bado ipo. Yanga, sina idea kinachoendelea Yanga.
Kuja meza bakuli hivyo, sijui imeyumba kiuchumi.
Ile mimi nisingependa kudhihaki timu nyingine, kwa sababu kwanza ni kiongozi, lakini pili ni haki kabisa timu ya wanachama kutafuta msaada kwa wanachama, wala sio jambo la kutoa kejeli wala kunini wala nini. Na mimi mwenyewe nimejitolea, nitawachangia pia. Rafiki zangu wa Yanga wamekuja kuniomba, mimi ni Simba nitachanga. Bila
Shilingi ngapi?
Shilingi ngapi utawachangia?
shaka. Siwezi kuitaja hapa. Lakini haiwezi kuwa chini ya milioni 1. Nitawachangia.
Sio tuwapelekee kabisa.
Hiyo mchango hauwezi kutoa hapa.
Na wanaelekea kwenye uchaguzi, labda unadhani mwenyekiti wa ile klabu sasa awe na sifa gani?
Kwa hiyo mimi hiyo klabu ya watu wala sitaki wala sijui mimi Yanga imara huzaa Simba imara, sio? Yanga ikiwa legelege hata ushindani hauna raha. Unajua. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba klabu na hizi klabu kubwa mbili za Tanzania ndio zenye nafasi na uwezo wa kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo na mwakani zote zinaingia, kama ligi itaenda hivi hivi, zote zitaingia Champions League. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuwa na timu mbili kwenye Champions League na ushindani ndio utanoga sasa. Tunashindana hapa kwenye ligi, lakini pia tunashindana kwenye klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo mimi nawasihi hata watu wa Simba, si Simba hatuwezi kuwa kazi yetu ni kukejeli Yanga. Katika vitu mimi vinavyonikera ni Yanga tunawatania. Lakini haiwezi kabisa mawasiliano rasmi ya klabu ya Simba kila siku Yanga Yanga wamefanya hivi wamefanya hivi. Na mimi in fact nawasifu Yanga kwa kweli katika changamoto, lakini wapo hapo walipo na wanashinda mechi zao. They've done well. Ile kocha anatukera kwa maneno yake wakati mwingine, lakini he's a good coach. Kuweka discipline kwenye kikosi na mpira wachezaji, tutakapofika level ambapo hatuna mercenaries. Mercenaries wanahitaji
Mamluki.
ni mamluki au ni mamluki, askari wa kukodi Kwa sababu watu wanapaswa kucheza kwa jezi.
Mm.
Lakini klabu ikiwa na wachezaji ambao aidha awe Yanga, Simba, Mwadui, doesn't matter, then unakosa loyalty ya wachezaji. Kwa hiyo mimi naona kocha wa Yanga amejitahidi kuwafanya wachezaji wachezee jezi, kwa sababu mtu hajalipwa miezi mitatu lakini anaweka effort. Lakini kwenye timu nyingine Hajalipwa miezi mitatu, mwezi, anataka kuondoka, sio? Au anauza mechi. Kwa hiyo hiyo ni credit kwao, mimi nawapa. Wajitahidi sana kuweka hiyo discipline na tuwaombea kwamba wavuke katika kipindi hiki kigumu salama, na tuwe na ushindani mkubwa na mzuri zaidi.
Kumekuwa kuna changamoto ya muundo wa muungano kwenye swala la michezo.
Yeah.
Labda nini maoni yako, kwa sababu tulisikia siku Zanzibar wanataka waende FIFA wakaweni.
Niseme tu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina kipingamizi kwa Zanzibar kuwa mwanachama wa CAF wala wa FIFA. Yaani ndio jibu la kifupi tu.
Ukiufafanua.
Ni utaratibu tu wa kuomba wanachama.
Na sio kwenye soka tu, lakini na kwenye michezo mingine, yani inapokuja mashindano
Mimi sasa najua soka. Hiyo michezo mingine sijui vyama vyake vimekaaje na nini masharti, lakini kwenye hilo na Zanzibar ilifika mpaka level kubwa ya kuwa mwanachama wa CAF, na hakukuwa na objection ya upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani kilichochanganya ni siasa za uchaguzi za CAF kule. Sijui nani alimuunga mkono nani, nani alipoingia mpya akageuza nini, lakini kimsingi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina shida.
Subscribe MCL Digital.